Kwanza ninatangaza, mkinipa ridhaa tarehe 29 na kwenda kulirudisha jiji la Dar es Salaam lenye meya wa jiji la Dar es Salaam. Duniani kote ukienda kwenye majiji, ukienda Brussels kuna meya, ukienda Berlin kuna meya, ukienda London kuna meya, ukienda Nairobi kuna meya, ukienda Kampala kuna meya, ukienda Rwanda kuna meya. Dar es Salaam hakuna meya. Hili ni jambo ambalo halikubaliki, na ninawaahidi watu wa Dar es Salaam nitarudisha hadhi ya jiji la Dar es Salaam, na nitaanzia kwa kurudisha halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, awepo meya wa jiji la Dar es Salaam atuongoze hapa. Tumeelewana? Jambo la pili, nimewaambia jiji la Dar es Salaam linapaswa liwe na hadhi yake, na hadhi ya Dar es Salaam ni biashara. Hadhi ya Dar es Salaam ni mtu akija aelewe anaingia kwenye jiji la Dar es Salaam. Hii biashara ya Dar es Salaam eti tunaendeshwa na magulio, hizo ni akili zilizochoka cha Chama cha Mapinduzi. Dar es Salaam tunahitaji hadhi ya biashara za Dar es Salaam, sio magulio. Sijui tumeelewana? Tunaelewana? Nitarudisha heshima na hadhi ya Dar es Salaam kibiashara. Ndoto nilizonazo kama rais wa nchi hii, mkinipa ridhaa na Mungu akanipa kibali, ni kuifanya Dar es Salaam kuwa ni jiji la fursa. Kila Mtanzania anayekanyaga Dar es Salaam aione fursa, aitumie fursa, abadili maisha yake kwa fursa zilizoko Dar es Salaam. Tumeelewana? Tumeelewana? Naomba watu wa Kinondoni na Watanzania wenzangu, naendelea kuwakumbusha, nendeni mkaniamini, nikafanya mabadiliko makubwa ya kiuchumi kwenye nchi yetu, tukabiliane na mambo matatu. Jambo la kwanza, ugumu wa maisha na gharama za juu za maisha kwenye nchi yetu. Wote tunaelewa, ikiwemo masuala ya makodi, ikiwemo suala la bei za vyakula na bidhaa za ujenzi. Nawaomba mniamini, niko tayari, nimejipanga kwenda kuongoza mageuzi makubwa ya kiuchumi ili tuweze kupunguza gharama za maisha ndani ya nchi yetu, ikiwemo jiji la Dar es Salaam. Jambo la pili, na mimi nimesema, jambo la pili, twende tukapambana na umasikini wa kipato. Hali ya umasikini kwenye nchi yetu inaongezeka, ndugu zangu. Hali ya umasikini inakithiri. Tulishindwa milo mitatu, leo tunakoelekea hata mlo mmoja umekuwa ni arabi salama kwenye familia zetu. Uongo ndugu zangu? Uongo? Tukiendelea kuamini Chama cha Mapinduzi tutakuja kuuana kwa njaa. Tuikatae CCM, niaminini, nikaongoze mabadiliko ya kiuchumi, tuondokane na umasikini wa kipato. Watumishi nimewaambia, mimi nimesema katika kipindi cha miaka 5 nitahakikisha kima cha chini ndani ya serikali angalau kisipungue shilingi 800,000. Lakini lengo langu ni kuwa zaidi ya shilingi 800,000, lakini natamani angalau tuanze na shilingi 800,000 kima cha chini. Jambo la tatu, nimewaambia vijana wenzangu, ajira. Ajira. Masela nawaambia tena, kubeti sio ajira. Kubeti kunatuongezea umasikini na kunaongezea wachache utajiri. Kubeti sio ajira. Nawaomba mniamini, tarehe 29 nendeni mkanichague vijana wenzangu, nendeni mkaniamini masela wenzangu, nikasimamia uchumi wa nchi hii, tutengeneze ajira. Na mimi nimesema katika kukabiliana na mambo hayo matatu, ugumu wa maisha, umasikini wa kipato na ajira, mambo yako mengi ya kufanya, lakini nataka niwaambie, moja ni kuhakikisha tunadhibiti rasilimali za ndani ili ziweze kuongezewa thamani ndani badala ya kuzitumia kuzipeleka nje kama malighafi. Nahitaji kuongeza uzalishaji ndani, iwe uzalishaji wa biashara, iwe uzalishaji wa viwanda, iwe uzalishaji wa kilimo. Tuongeze uzalishaji wa ndani. La pili, nimesema kama ni kuweka vikwazo kwenye suala kupitia mbinu za kikodi, tuweke. Tutaondoa kodi kwenye vyakula, tutaondoa kodi kwenye vifaa vya ujenzi ili tukabiliane na gharama za Maisha na ili tuweze kuondokana na umasikini. Ninahitaji kama kuna baraka ninaitafuta kwa Mwenyezi Mungu nitakapokuwa rais, ni kuona Watanzania tushindwe mambo mengine, lakini sio milo mitatu ya uhakika iliyo bora kwenye familia zetu.